Kunipea hii nafasi.
Ongea tusi
Kitu ya kwanza nataka kuwaambia na kuwapea taarifa kuwa ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta tumemuona alikuwa kule wapi? Machakos, alikuwa huko Kitui wakiwa na Kalonzo. Tafadhali Raila Amolo Odinga hakukuwa kule, na ninaona ni kama Uhuru Kenyatta asha endorse Kalonzo na mnasema eti Raila kwa ballot. Raila ako na pesa. Sawa. Sasa acha niwaambie namna hii. Mimi naitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto kwa ground. Kitu ya kwanza nataka kuwaambia ni hii. Rais William Samoei Ruto ako busy na ako focus kuweza kuhakikisha kwamba kazi ya hii nchi ameikamilisha 2027.
ako kasi Wanjala juu.
Na mimi nataka kuwaambia hivi, hakuna mahali rais aliwaambia anataka kiti 2027. Kuna mahali aliwaambia? Saa hii ako busy kurekebisha zile mistake ambaye Uhuru Kenyatta, Raila Odinga waliharibu.
Wacha kutaja Raila, sema tu Uhuru na nani?
Waliharibu. Waliharibu. Mimi nataka kuambia, mimi ninajua deputy president wa Uhuru Kenyatta alikuwa nani. Deputy president wa Uhuru Kenyatta saa alikuwa ni mzee, ndiye alikuwa mzee, alikuwa anapeana advice. Ndio maana mimi nawaambia, ndio maana Rais William Ruto saa hii amesema, juzi tulikuwa tuongeze mafuta, hatujaongeza. Next month mafuta inashuka, mtaendea maandamano kwa excuse gani? Mimi wacha niwaambie, saa hii watu wa Azimio wamekosa formula. Hawajui wataenda maandamano kwa nini? Unga ni 140, mafuta inateremka next month. Mumekosa value, wacha niwaambie, mumekosa value.
Angalia huko.
Mumekosa value.
Angalia huko.
Na saa hii Rais William Ruto, mimi wacha niwaambie Rais William Ruto, hivi karibuni tumesema tutakuja huku Soweto. Tunataka kwa ajili ya vijana wanakaa hapa kwa mawe wote, tuone mahali mtarushia mawe, tuone. Ndio maana mtu anasimama hapa, mtu anasimama hapa, mtu anasimama hapa anasema eti maisha, ati anasema maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu because you are lazy. Maisha ni ngumu because you are lazy. Enda ufanye kazi, wacha kushindwa nasumbua watu. Wewe ukifanya kazi, maisha itakuwa ngumu kwako. Hata kama mtanipigia kelele nitawaambia, sababu nyinyi mumekuwa lazy. Unakuta mtu hapa Jacaranda amekaa kutoka saa 2 mpaka asubuhi na anasema maisha ni ngumu. Kwenda huko, kwenda ufanye kazi. Na Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto, wacha niwaambie hapa ya ukweli ukweli, tumesema kuanzia next year vijana wote watakuwa kazi ya kuhakikisha kwamba hii mjengo tumefanya nini, tumetengeneza. Na tumesema hivi, rais amesema pia kuwa leo rais anaenda Germany, leo rais anaenda Germany. Na rais ameenda kutafuta kazi ya 200,000 people, young people are going to get employed. Wewe kwanza na congratulate Nuru Okanga ameenda shule. At least amejaribu kizungu kidogo. Alikuwa illiterate sana. Ni jamaa alikuwa mjinga zaidi. Lakini ninashukuru Mungu at least yule mwalimu alikuwa na kazi ngumu sana. Alikuwa mwalimu alikuwa anafunza Nuru. Mwalimu wa mwenye alikuwa anafunza Nuru. Mwalimu alikuwa anafunza Nuru. Alikuwa ngumu. Huyo mwalimu amepitia shida. Kufunza mtu mkubwa. Kufunza mtu mkubwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo Nuru, nataka kukuambia Nuru, umejaribu. We kwendeni huko. Yaani mna nini hivyo?